Tupo katika mambo ya sala ya Ijumaa. Leo tunaingia man tajibu alaihi wa man la tajibu alaihi, wale ambao wanawajibikiwa na Ijumaa na wale ambao hawawajibikiwi na Ijumaa. Man tajibu alaihi, wale ambao wanawajibikiwa na kuswali Ijumaa, wa man la tajibu alaihi, na wale ambao hawawajibikiwi na kuswali Ijumaa. Tajibu salatu aljumaa, inawajibika sala ya Ijumaa ala almuslimi, kwa Muislamu, kwa maana kafiri hahusiki na sala ya Ijumaa. Tena Muislamu huyo awe alhurru, awe ni huru, asiwe mtumwa. Alaqilu, tena awe ni mwenye akili, asiwe mwendawazimu. Albalighi, tena awe ameshafikia balighi, asiwe mtoto mdogo. Almuqim, awe ni mkaazi wa mji, si msafiri. Alqadir, tena awe ana uwezo ala sa'i, wa kwenda ilaiha, kwenye sala hiyo. Alkhali, yule ambaye ameepukana min al'adhari, na nyudhuru almubihatu, ambazo nyudhuru hizo zinahalalisha litakhallufi anha, kwenda kinyume na sala ya Ijumaa. Narudia, tajibu salatu aljumaa, itawajibika sala ya Ijumaa ala almuslimi, kwa Muislamu. Kwa maana kila Muislamu ni wajibu kuswali Ijumaa, lakini Muislamu huyo awe na sifa zifuatazo. Kwanza awe alhurru, awe ni huru, maana yake asiwe mtumwa. Alaqilu, awe ni mwenye akili, maana yake asiwe mwendawazimu. Albalighi, awe alishabaleghe, asiwe mtoto mdogo. Almuqim, awe ni mkaazi wa mji, maana yake asiwe msafiri. Alqadiri, pamoja na yote hayo awe anaweza ala sa'i, kwenda ilaiha, kwenye hiyo swala ya Ijumaa. Kwa maana kama atakuwa ana masharti ya nyuma yote yametimia, kwamba ni Muislamu, ni huru, ana akili, ashabaleghe, si msafiri, lakini hana uwezo wa kwenda Ijumaa, bado atakuwa huyo hawajibikiwi na Ijumaa. Lazima awe alqadir, ana uwezo ala sa'i ilaiha, wa kwenda kwenye hiyo swala ya Ijumaa. Tena alkhali, awe ameepukana min al'adhari, na nyudhuru almubihatu, nyudhuru ambazo zinahalalisha litakhallufi anha, kutokwenda Ijumaa. Kwa maana kuna mtu anawezekana akawa ni Muislamu, ni huru, ana akili, baleghe, ni mkaazi, ana uwezo wa kwenda katika Ijumaa, lakini pia asiwe na wajibu wa kuswali Ijumaa kwa sababu hakuepukana na zile nyudhuru, ana nyudhuru. Tuko pamoja eh? Lazima awe alkhali min aladhari almubiha, awe ameepukana na nyudhuru zinazohalalisha yeye litakhallufi anha, kuto kwenda Ijumaa, kwa sababu ziko nyudhuru ambazo mtu akiwa nazo hata kama yeye ni baleghe, ana akili, si msafiri, lakini zikipatikana nyudhuru fulani hakuna uwajibu wa kuswali Ijumaa. Kwa mfano mgonjwa, sawa eh? Na pengine la si mgonjwa, mzima mzima, lakini pengine kuna mgonjwa ambaye yeye anamuuguza, na mgonjwa anayemuuguza ni mgonjwa ambaye yuko hali mbaya kiasi ambacho hatakiwi muuguzaji kuondoka pale kwa mgonjwa. Kuna maradhi muuguzaji hatakiwi kukaa mbali na yule anayemuuguza. Sasa huyu anaweza kwenda Ijumaa, ni Muislamu, ana baleghe, ana akili zake, si msafiri, lakini yeye atakuwa hana wajibu wa kuswali Ijumaa kwa sababu ana udhuru ambao kwa sheria wakubalika kutokwenda kuswali Ijumaa. Kwa hiyo ili mtu awe na wajibu wa kuswali Ijumaa, awe ameepukana na adhari zote ambazo zinamhalalishia yeye atakhallufu anha, kwenda kinyume na Ijumaa.
Wa amma man la tajibu, wale ambao si wajibu alaihim, juu yao kuswali Ijumaa, lakini wakiswali si dhambi na wakubalika. Fahum, hao wa kwanza na wa pili, almar'atu, wa kwanza ni mwanamke na wa pili wasabii, na mtoto mdogo. Mwanamke si wajibu kwake Ijumaa, lakini akisali Ijumaa yake yakubalika na ule uwajibu wa kuswalia dhuhuri kwake ushaondoka. Si wajibu mwanamke kuswali Ijumaa, lakini akenda kuswali swala yake inakubalika Ijumaa, na vile vile ule uwajibu wa kuswalia dhuhuri kwake unakuwa ushaondoka, Ijumaa yake ishatosheleza kuitosheleza adhuhuri. Maana tukisema kwamba mwanamke si wajibu kuswali Ijumaa, maana yake anawajibika kuswalia dhuhuri, ndio wajibu kwake. Sasa kaamua kwamba naenda kuswali Ijumaa, hakatazwi, Ijumaa itakubalika, lakini hakuna tena kuswali nini adhuhuri. Hivyo hivyo mtoto mdogo. Wa hadha, na hili la kwamba mwanamke na mtoto mdogo si wajibu kwao kuswali Ijumaa, muttafaqun alaihi, hili wameafikiana jambo hilo maulama Bukhari na Muslim. Tuko pamoja eh? Hao wawili. Watatu ambaye hana ulazima, si wajibu kwake kuswali Ijumaa, almaridhu alladhi, mgonjwa ambaye yashuku alaihi dhihaba, ambaye inakuwa ni mashaka kwake kwenda ila aljumaa, kwenda msikitini kuswali Ijumaa, kwamba huyu ni mgonjwa alladhi, ambaye yashuku alaihi, inakuwa ni mashaka, ni tabu kwake, adhihaba ila aljumaati, kwenda kuswali Ijumaa, huyu wajibu kwake utamuondokea na yeye ambaye ana maradhi maradhi alionayo anaweza kwenda kuswali Ijumaa, lakini atapata shida, yanampa mashaka, atakwenda kwa shida, basi wajibu huo kwake unaondoka. Au yakhafu ziyadata almarad, au mgonjwa ambaye anaogopea kwamba akenda Ijumaa ziyadata almaradhi, maradhi yatazidi, pengine miguu au mwana miguu, na miguu hiyo pengine hatakiwi kuitembelea, kwa mfano kwamba akiitembelea pengine maradhi yanafanyaje, yanaongezeka. Tukiacha yale maradhi, pengine daktari kamwambia we fanya mazoezi, huyo itakuwa yeye atakiwa hayumo katika nini Yule ambaye yeye ana maradhi aogopea kwamba ziyadatal marad, yakhafu, akhofia ziyadatal marad, yatazidi maradhi yake, ugonjwa wake utazidi akienda kule, au bataahu, au yatacherewa kupona, au bataahu, au anaogopea yatacherewa kupona, hayatazidi lakini yatacherewa kupona, wa taakhirihi, na kubakia muda mrefu maradhi yale. Asili ya bataa na taakhara yote ina maana moja. Kwa hiyo bataahu, anahofia kucherewa kupona, wa taakhirihi, na kubakia kwa muda mrefu maradhi yale. Akiwa na hofu hiyo kwake wajibu haupo wa kwenda kusali Jumaa, atasalia dhuhuri. Wayulhaqu bihi, na ataambatanishwa kwenye hukumu hiyo kwamba si wajibu, man, yule ambaye yakumu, ambaye anasimamia bitamridhihi, kumuuguza huyu mgonjwa. Wayulhaqu bihi, na ataambatanishwa kwenye hukumu hiyo kwamba si wajibu na yeye kwenda kuswali Ijumaa, man, yule mtu ambaye mzima lakini yakumu, anasimamia bitamridhihi, kumuuguza mgonjwa wake, idha kana, pale itakapokuwa mgonjwa huyo, la yumkin, haiwezekani alistighnau anhu, kutosheka na kumkosa yule muuguzaji. Idha kana, itapokuwa la yumkin, hakuna uwezekano alistighnai anhu, ya kukosekanwa muuguzaji huyo.
Kwamba mgonjwa maradhi yake alionayo hawezi kumkosa muuguzaji wake hata kwa dakika chache. Pengine mgonjwa wenyewe penya penya mikojo time zote, kwa hiyo awepo mtu sehemu zote, lete beseni. Sasa wasema mimi nenda Ijumaa, na ukija Ijumaa pengine nakuta khatibu mie kama sijahutubu saa nzima na nusu, ukirudi keshajimwagia mikojo wote. Nasema we ustazi, maana kwenda Ijumaa hujafanya wema bado. Tuko pamoja? Kwa hiyo asije akasema mie mzima. Sawa we mzima, lakini kuna mbovu ambaye huyu mbovu anakuhitaji wewe time zote uwepo, uweze kumsaidia kwa ugonjwa wake. We wajibu wa Ijumaa haupo kwako. Tujiongeze, tujiongeze vipi? Manake hata jamaa wewe si lazima Ijumaa, hata sala ya jamaa ndio hivyo hivyo. Mfano si Ijumaa, siku nyingine hizo nyingine, Allahu akbar huko adha sema bwana bwana mgonjwa bwana niachie bwana na wahi jamaa. Manake salatul jamaatu afdalu min salati alfardhi bi 27 daraja. Utajiona kwamba unafanya zuri lakini si zuri. We kwako jamaa si wajibu, unaambiwa una dharura weye. Tuko pamoja? Ushahidi wa hayo, fa an Tariq bin Shihabi, kutoka kwa bwana Tariq mtoto wa Shihabi radhiyallahu anhu, Allah amridhie, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume rehma na amani akasema, aljumaatu haqqun, Ijumaa ni haki, wajibun, tena ni wajibu, ala kulli muslimin, kwa kila muislamu wa kiume, fi jamaati, lakini wajibu huo lazima auswali jamaa, si kama wajibu wa zile swala nyingine. Wajibu wa Ijumaa uko tofauti kidogo na wajibu wa swala nyingine. Hii wajibu wake lazima fi jamaa, zile nyingine si lazima jamaa. Maanake ukikosa jamaa usiseme kwa hiyo si swali tena, wajibu ushaondoka. Hata peke yako lazima uiswali zile swala nyingine. Sasa hii huwezi kusema ishanipita mie, kwa hiyo ngoja nipige Ijumaa yangu peke yangu. La, hii lazima fi jamaa, iswaliwe jamaa. Illa arba'atun, isipokuwa watu wanne, hao wao si wajibu kuswali Ijumaa, lakini wakiswali hawakatazwi. Wa kwanza katika wanne ambao si wajibu, abdun mamluku, mtumwa aliyemilikiwa. Huyu kwake si wajibu kwenda kuswali Ijumaa, ataswali adhuhuri yeye, wajibu wake ni adhuhuri. Lakini akaenda kuswali Ijumaa yakubalika ikiwa kakubaliana na bosi wake. Wa pili, au imraatun, au mwanamke. Mwanamke na yeye si wajibu kuswali Ijumaa, lakini akiswali yakubalika Ijumaa yake. Watatu, au sabiyin, au mtoto mdogo naye si wajibu kuswali Ijumaa, ila akiswali yakubalika, lakini wanaliko wazee. Au maridhun, wanne mgonjwa. Mgonjwa naye si wajibu kuswali Ijumaa, Mtume kawatoa hao. Qala an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi, isnaduhu sahihun, mategemezi yake ni sahihi, tena ala sharti al-Bukhari wa Muslim, kwa sharti ya Bukhari na Muslim. Wakala al-Hafidhu, akasema Hafidhu bila shaka bin Hajari, akasema sahahahu ghairu wahidi, hadithi hii wamesahihisha wengi, si mmoja. Ghairu wahidi, si mmoja walioisahihisha hadithi hii. Huyo alikuwa mtu wa tatu. Mtu wa nne ambaye si wajibu kwake Ijumaa, almusafir, msafiri. Msafiri naye si wajibu kwake Ijumaa, lakini akiswali Ijumaa yakubalika. Tufahamiane jamani, si wajibu lakini si haramu eh? Anasema wa idha kana nazilan, wa idha kana nazilan waktu ikamatiha, asema fa idha, wa idha kana, ikiwa huyu msafiri nazilan, amefika kule anakokwenda, waktu ikamatiha, kafika kwenye ule wakati wa Ijumaa yasimamishwa, yaswaliwa. Yani we ni msafiri, umetoka hapa mathalan Umekwenda huko ulikokuwa unakwenda safari, safari ambayo inahalalisha wewe kuitwa msafiri. Tuko pamoja? Safari ambayo inakuhalalishia zile hukumu za msafiri. Kwa bahati umefika kwenye ule mji, umekuta Ijumaa inasimamishwa sasa, umeiwahi wewe. Tuko pamoja? Basi fa inna akthara ahla alilmi, wengi katika wanavuoni, yarauna, wanaona annahu, ya kwamba ye la jumaata alaihi, hakuna wajibu wa Ijumaa kwake, hata kama ndio umefika pale na Ijumaa umeiwahi, we wajibu huna. Ukiamua kuswali uswali, hukatazwa, lakini ule wajibu haupo. Aktharul ulama hiyo waliokuwa wengi, manake wengine wanaona madhali umefika na umeikuta una wajibu, wengine wameona hivyo, lakini aktharul ulama ahlul ilmi yarauna annahu la jumaata alayhi, kwamba hakuna Ijumaa kwake wajibu. Kwa nini? Wanasema lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume rehma na amani juu yake, kana yusafiru, Mtume alikuwa akisafiri, fala yusalli aljumaa, hajaswalipo Ijumaa, fasalla dhuhur wal asri, ameswalia dhuhuri na lasiri, jamaa taqdimi. Baada ya kuswali Ijumaa anaswalia dhuhuri na lasiri, tena anazichanganya pamoja, jamaa taqdimi, ile uchanganyaji wa kutanguliza. Walam yusalli jumaatahu, hajaswali Ijumaa yake hiyo ambayo anasali siku zote. Wakadhalika, hivi hivi ndiyo faala alkhulafa, walivyofanya makhalifa wakamfuata Mtume, nao wanaposafiri walikuwa wanaswalia dhuhuri, wanafanya jamu wa kuchanganya dhuhuri na laasiri, hawajaswali Ijumaa. Wa ghairuhum, na wengineo wasiokuwa makhalifa wamefanya hivyo. Hawa waliosema kwamba yule hana wajibu Ijumaa, ushahidi wao wametumia hizo kauli za aktharu ahlul ilmi, wametumia ushahidi huo kwamba Mtume aliposafiri hajaswali Ijumaa, akiswali ya dhuhuri akichanganya na laasiri, jamu takdim. Pia makhalifa wake walifanya hivyo na vile vile wengine walifanya hivyo. Mtu wa tano na wa sita ambaye si wajibu kwake Ijumaa, almudinu, mdaiwa. Almudinu, mdaiwa. Almu'sir, lakini yule mdaiwa ambaye mu'sir, ana hali ngumu. Alladhi, ambaye yakhafu alhabsa, aogopea kupelekwa jela. Jamaa, umekopa huko, ushakopa, mshaekeana ahadi, lakini hali ngumu, hujapata cha kulipa. Basi unajua bana, nikienda Ijumaa yule mdai anayenidai nakutana naye kule, na kwa habari ninazosikia hasira zake, lakini apita akisema sasa huyu bwana nikimpata namuweka ndani, usinichezea ndani bure wewe. Alafu ukaja ukaila umuswala, utakuwa waionea tu swala. Yaani Uislamu shekhe mwepesi kweli kweli, hauna pahala utaweza kuulaumu. Ukiulaumu ni kwa sababu labda huujui wewe na hujataka kuutafuta kuujua. Adini yusru, Mtume akasema dini nyepesi sana. Wala yushahada dinu ahadu illa ghalaba, hakuna mtu ataitia uzito akaitia pingu dini itamshinda mwenyewe. Ndio kule akasema yasiru wala tuasiru, wepesisheni dini, musiifanye kuonekanwa ngumu mpaka mtu aichukie dini. Wabashiru wala tunafiru, wapeni watu matumaini, wabashirieni, msiwakatishe matumaini, msiwavunje moyo. Kwa hiyo anasema almudinu, mtu watano na wasita. Watano ni almudinu, yule mwenye deni, lakini almusiru, ambaye ana hali ngumu. Sio wewe uwezo wa kulipa unao, kasema kuanzia leo naacha Ijumaa nakimbia. Kumbe wakimbia tu madeni, uwezo wa kulipa unao, wewe sie. Yule almusir ambaye hali yake ni ngumu, atakalipa lakini hana. Alladhi, ambaye yakhafu alhabsa, lazima kuwe na hofu, lakini hata kama una hali ngumu kweli, bado kuwa na hali ngumu tu haujaondoka kwako wajibu wa Ijumaa. Lazima iwe kuna hali ngumu, lakini pia iambatane na hofu ya kwamba yule anayenidai tunaweza tukaonana na nikionana naye ataniletea shida. Lakini una hali ngumu, unajua nadaiwa na hali ngumu, si cha kulipa kweli, lakini una hakika kwamba yule anayenidai tunakutana kila siku wala haniletei shida.
Ukasema nani wakimbia Ijumaa? Wewe utakimbia tu Ijumaa, lakini wewe utakuwa bado uwajibu wa Ijumaa kwako uko pale pale. Lazima iwe ana hofu, alladhi yakhafu alhabs, ambao anaogopa kuwekwa mahabusu au kufanyiwa lolote lile, hata kuvunjiwa heshima aogopa. Huyo watano. Na wasita nani? Walmukhtafi, na yule ambaye ajificha, minal hakimi dhalimi, ajificha kutokana na hakimu, kiongozi dhalimu. Yaani wewe watafutwa shekhe na watu hawa wenye mamlaka, si ndio? Unatafutwa, unajua mimi wanted, huyu mwingine naye si wajibu Ijumaa, jiongeze. Si Ijumaa tu hata yule mwenye deni Si Ijumaa tu, mpaka swala ya jamaa. Ukishajua bwana nkenda jamaa na mkuta yule na yule jamaa, siku napokea salamu zake, akinipata mimi aenda kuniweka ndani. Shekhe we, hebu piga nyumbani kwako tena, la sije ukasema hii ya magharibi hii magharibi yaswaliwa kwa sauti, kwa hiyo ngoja niswali kwa sauti, pengine akaja pengine haja kukidoelea nyumbani asikia yumo. Kimya kimya she alkhawfu. Walmukhtafi min alhakimi adh-dhalimi, na yule ambaye aogopea ajificha kutokana na hakimu, yani kiongozi dhalimu, kwamba amtafuta yeye akamfanyie la kumfanyia, huyu ajificha sasa amkimbia. Usije ukenda ukakamatwa Ijumaani au kwenye sala ya jamaa ukaja ukailaumu swala, ilikuwaje? Ndo swala nitafanyaje? Ushahidi wa hayo, fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutokana na Abdallah bin Abbas Allah amridhie na baba yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani juu yake kasema, man sami'a nidaa, yoyote atakayesikia wito, kwa maana adhana, falam yujibuhu, akawa hakuitikia wito ule, manake hajenda, fala salata lahu, hana sala mtu huyo, illa min udhuri, isipokuwa awe na udhuru. Hapa maulama wamekhilafiana kwenye la salata lahu. Maulama wamefanyaje? Wamekhilafiana kwenye maneno la salata lahu. Man sami'a nida, atakayesikia wito wa adhana, falam yujibuhu, asiitikie, fala salata lahu, hana swala. Hana sala. Wapo waliofasiri manake hana sala kwa maana sala yake hata akiswali haikubaliki, na wapo waliosema la salata manake la salata lahu, la salata kamila, hana swala kamili, si kwamba ndio swala yake inakuwa nini, haipo. Twafahamiana sijui? Na huu msimamo wa kwamba la salata kamila ndiyo msimamo ambao ni rajihi zaidi. Tupo pamoja? La salata maanake la salata kamila, kwamba hana swala kamili, sio kwamba ndo swala haikubaliki tena hataki swali na anatakiwa swali na swala yake inafanyaje? Inakubalika, ila itakuwa kidogo ina mapungufu pungufu. Tupo pamoja? Sawa sawa na kule Mtume aliposema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, si ndio? Hazini mwenye kuzini pale anapozini akawa nani? Muumini. Je, manake si muumini, manake anakuwa kafiri? Tupo eh? Wapo waliofasiri kwa kafiri moja kwa moja, lakini waliofasiri wengi sema hawi muumini kamili, si kwamba ndo kawa kafiri moja kwa moja. Tunafahamiana? Na ukifasiri kwamba hawi muumini anakuwa kafiri, je, utaulizwa haya kusilimu kwake mvipi? Itakuwa kesi kama ile ya Imam Shafi na mwanafunzi wake Imam Ahmad bin Hanbali rahimahumullah, kwenye tariku sala walifanya debate yao. Huyu anasema mwenye kuacha sala kafiri, huyu anasema tariku sala si kafiri, kafiri anakuwa kafiri, lakini kafiri wenyewe ni kafiri ile duna kufri.
Haya, anaulizwa wewe unayosema akawa anakuwa si muumini ni kafiri, asilimuje kusilimu kwake? Sema atamke shahada. Sema shahada atamka kila siku. Yusa kila siku atamka shahada. Akisikia adhana uko pia naye atakuwa ashhadu an la ilaha illa, yatikia, si ndio? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Au uongo? Haswali hivyo. Lakini pakiaziniwa na Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Lakini haswali, atamka shahada kila wakati, asema ah, kweli. Kwa hiyo huyu kusilimu kwake ende akaswali. Aambia kafiri sala haikubaliki ati. Aswalije na kafiri swala haikubaliki? Sasa na hii hapa tuwe makini kidogo katika ufasiri jamani wa nasu hizi eh? La salata ai la salata kamila. Usije ukaja ukambatishilia mtu swala yake, shekhe, ni jambo kubwa hilo. Ukambatilishia moja, ana swala kabisa, ana. Usifike huko. Naam, anasema falam yujibu fala salata lahu, eh? Hana sala kamili yani, illa min udhuri, isipokuwa awe na udhuru unaomfanya yeye vipi asiende kuswali. Kalu, wakasema ya Rasulallah, mjumbe wa Mungu we, wamal udhur, huwa udhuru ni upi? Qala, Mtume akasema udhuru khaufun au maradhun, ni hofu au maradhi. Kwa ina maana kama ni hofu, yule mwenye deni si ipo hofu, na yule na yeye anayejificha na kiongozi dhalimu si hofu ipo? Kwa hiyo ni udhuru huo, ikiwa kuna khaufun au maradhi. Hadithi rawahu Abu Daudi biisnadin sahihi, kwa mategemezi sahihi kabisa. Mtu wa saba ambaye si wajibu kwake kuswali Ijumaa, kullu ma'dhurin, kila aliyekuwa na udhuru, kullu ma'dhurin, kila mwenye udhuru, murakhasu, udhuru ambao unamruhusu lahu yeye fi tarkil jamaa, kuwacha sala ya jamaa, basi udhuru huo huo utamruhusu na utamhalalishia yeye kuweza kutokuhudhuria Ijumaa. Kullu ma'dhurin, kila aliyepata udhuru, udhuru ambao murakhasu, lakini udhuru ambao unaruhusu fi tarkil jamaa lahu, unamruhusu yeye fi tarkil jamaa, kuwacha jamaa. Kule kwenye sala ya jamaa kuna udhuru ambao ukikupata udhuru huo wewe huna wajibu wa kuswali jamaa, basi udhuru huo vile vile utaondosha wajibu wa kuswali Ijumaa kwa mtu mwenye udhuru huo. Kwa mfano ka udhuri al-matari, tulipita kule nyuma eh? Kama udhuru wa mvua tulipita huko nyuma kwamba mtu mvua ikipatikana basi mtu anakuwa ni maadhuru, anaweza kuswali nyumbani mpaka adhana. Mtume aliwahi kumwambia sahaba wake, kuna siku akamwambia, bwana mkubwa, kulikuwa na mvua leo, ukiadhini ukishafika pale ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ukifika Muhammad rasulullah, usije ukawaambia watu hayya ala sala, njoni. Qulu, waambie sallu fi rihalikum, sio ukawaita bure ukaja wakaatia zambini, maana kwa kushawaita halafu wao hawajaja. Waambie sallu ala rihalikum, swalini huko huko kwenye viunga vyenu, kwenye mahema yenu. Kwa hiyo udhuru huo kama vile nini, ka udhuri almatari, kama udhuru wa mvua, walwahli au tope. Tope pia ni katika udhuru, pengine mvua ishapita lakini mitope uko aliko, sawa eh? Sijui nikupigie ni mfano wapi, wengine hawapajui. Siku hizi kuna panabadilishwa jina, panaitwa nini, Daznunda au vipi? Zamani pakiitwa kiduka matope au vipi? Wajua wenyewe. Haya, kwa mfano ati kama vile kipindi kile wewe sasa ukanyage pale utafute msikiti shekhe, tope kweli kweli, na pengine kiza, ni udhuru huo tayari. Wal wahli eh?
Walbaradi, baridi pia ni katika udhuru ambao wamfanya mtu asiwe na wajibu wa kwenda kuswali jamaa. Basi vile vile udhuru huo ukipatikana wa baridi, mtu anaondokewa na wajibu wa kuswali Ijumaa, ataswalia dhuhuri. Wanahau dhalika, na mfano wa hayo. Ushahidi nini? Fa an Ibn Abbasi, kutokana na Ibn Abbasi, annahu, hakika yeye Abdallah bin Abbasi, qala limuadhinihi, alisema kumwambia muadhini wake, fi yaumi matirin, katika siku ya mvua, alimwambia idha qulta, utaposema kwenye adhana yako, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Ukifika hapo, fala takul, usije ukasema hayya ala salah, usiseme hivyo, njoni katika sala, usiwaite. Kul, sema sallu fi buyutikum. Sasa adhana hiyo shekhe, kwanza sie leo tuje tuisikie vipi? Tuliambiwa akheri zamani watakuja mashekhe watoto watoto, wataisoma Qur'ani haifiki hata shingoni mwao, itakuwa kunleta miapa bida kubwa sana. Watu bwana, maajabu haya bwana, tuletea kila majina utapewa eh? Hujawahi kusikia? Kwa sababu twasoma haya. Tatizo ni kwamba twayasoma, ndio maana tukapata watu wakapata majina mabaya leo. Ni kwa sababu majina mabaya hayo wasababishaji waliosababisha watu wapewe majina mabaya, hali si wabaya, wameyafanya mashekhe waliopita, baadhi yetu, baadhi ya mashekhe au baadhi ya zama katika zilizopita, wao ndio wamesababisha kuwafanya watu wapewe majina mabaya, hali ya kuwa hawakustahiki kupewa majina yale. Kivipi? Kwamba mashekhe waliyasoma, walikuwa wayajua, lakini wakayaachia kawa hawayaingizi kwenye utekelezaji. Kwa hiyo wasiokuwa mashekhe wao waona vile ifanywa hapo ndio dini peke yake, hakuna vingine, mpaka wamezoea hivyo. Basi walipotokea wale wengine wakasema, ah, kumbe haya yamo, ngoja tuyafuate. Ndio anaonekanwa yule alghuraba alosema Mtume, tuba lilghuraba, aonekano wa ajabu, aonekana mpya, aleta mapya. Kwa sasa atapigwa jina bid'a huyo, tupo sijui kikanzu, sijui wahabia, tena kila jina atatupiwa tu. Lau kama wale mashehe waliyatumia yale na wakayafanyia kazi, kwa sababu walikuwa wanawaamini watu wao, na wao si walikuwa wakiaminika, asingetupiwa majina hayo watu. Na sie twayafanya hayo hayo Mie toka nzaliwe sije kusikia adhana hii, na mvua zishanyesha. Siku hizi haziko nyingi sana, lakini zamani mie nakumbuka ukiambiwa sijui masika kama siku 7 hizo mfululizo inapiga kweli kweli. Sijui kulikuwa kuna kitungi, sijui kilimia. Sasa hivi kama watu wavijua hivyo. Siku hizi hata sikii kitungi, sijui kilimia. Shehe vikianguka hivyo, sijui vitungi, sijui vilimia, sijui mpini wa kata, sijui kuna mpini gani. Mwatafutana. Lakini muadhini pale pale, hayya ala salah. Pengine nyewe zangu mshaye kusikia. Mimi sijasikia. Sasa njoo leo wewe useme kumbe ni hivi Siku uanguke huo mpini wa kata huo, useme leo piga hiyo adhana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Tambua mashia nini hao? Makadiani hao? Hao sijui kila majina mtapewa. Kwa sababu na sisi hatujayapata, na sie twayasoma, twayaacha umumu. Sasa wewe kumfunga paka kengele nani? Ndio shida. Naona kwanza hapatikani wa kumfunga paka kengele, yule ambaye ataanza hilo. Lakini yamo hayo. Kwa Ibn Abbasi alimwambia muadhini wake, ukifika hapo usiseme hayya ala sala. Nsemeje? Kul, sema hivi, sallu fi buyutikum, swalini majumbani mwenu. Basi Abdallah aliposema hivi, Fakaanna nasa, kama kwamba watu istankaru, walichukia, akawaona kwamba mbona amechukia hawa, kwamba mwadhini kaadhini hivyo, aulizwa asema mie Ibn Abbas kanambia hivi. Wakaanza kuleta uchukivu. Faqala Ibn Abbas akawaambia, sikilizeni nyie, cheni upumbavu. Faalahu man huwa khairu minni, hili jambo mimi si mwanzo kufanya. Faalahu, amelifanya hili man huwa khairu minni, yule ambaye ni mbora kunipita mimi. Akusudia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyie mwashangaa mie. Akasema innal jumaata, hakika Ijumaa azmatu, ni wajibu, lakini wa inni, hakika mimi karihtu, nimechukia an ukhrijakum, kukutoweni majumbani mwenu, fatamshuna fitini, mkatembea mkakanyaga mitope, wadahadhi, na utelezi, unapita unatelea telea humo kwenye mitope, mara umekuja msikitini ushaanguka. Adahadhu utope, nini utelezi, sawa. Kuna namba hiyo moja, adahadhu. Asema innal jum'ata azma, si ndio? Ijumaa na azma, azma nake ai faridha, ni faradhi, lakini wadahadhu azzalaqu, ni utelezi. Sema na nimechukia kukupitisheni kwenye matope na utelezi, ndio maana nikamwambia waambie waswali huko huko. Kwa hiyo Ijumaa ina maana haitasaliwa, watasali watakao kuwa wapo karibu karibu, wengine si kama na majumba akitanata kidogo tu shaingia msikitini. Ushahidi mwingine wa Abi Malihi, kutoka kwa baba Malihi, an abihi, kaipata kutoka baba yake, annahu, hakika yeye shahida nabii, yeye alimshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi yaumi jumaatin, katika siku ya Ijumaa, wa asabahum mataru, na iliwapata mvua, mvua ambayo lam tuballi, wala haijawarowesha, lam tuballu asfala ni'alib, yani hairoweshi hata chini ya viatu vyao, nake haikuwa kubwa mvua. Lakini fa amarahum, akawaamrisha an yusallu fi rihalihim, waswali huko huko katika mahema yao. Asema akashuhudia Mtume, walikuwa na Mtume siku ya Ijumaa, ikanyesha mvua, mvua ambayo lam tuballi asfala ni alaihim, hairowanishi hata chini ya viatu vyao. Maanake ina maana kama ni tope au maji, mtu anakanyaga na kiatu chake hata huku chini hakuroani. Basi Mtume fa amarahum an yusallu fi rihalihim, akawaamrisha waswali katika mahema yao. Hadithi rawahu Abu Daudi wa Ibn Majah, imepokewa na Abu Daud na Ibn Majah. Wa kullu haulai, anasema wote hawa tuliowasoma, watu wangapi hawa? Saba, eh? Kuanzia toka wa kwanza mpaka wa saba huyu. Wa kullu haulai, wote hawa, la jumaata alaihim, hakuna wajibu wa kuswali Ijumaa kwao. Wa innama, lakini si vinginevyo, yajibu alaihim, kinachowajibika kwao, an yusallu dhuhura, waswali ya dhuhuri. Sio akaona kwamba Ijumaa si wajibu kwa hiyo na dhuhuri. Ijumaa tu haipo kwao, wanawajibikiwa waswali adhuhuri. Wa man salla, na yoyote atakayeamua kuswali, minhu, miongoni mwa hao tuliowataja, jumaa, akaamua kuswali Ijumaa, sahat, itasihi minhu, kwake yeye hiyo Ijumaa. Sija akasema mimi ndo sina Ijumaa hata nikiswali haikubaliki. We ukitaka kuswali yakubalika. Sahat minhu, itasihi Ijumaa yake. Tena wasakatat anhu faridhata dhuhuri, na utakuwa umeshaondoka ule wajibu wa dhuhuri, haupo tena. Hao ambao si wajibu kuswali Ijumaa wakiamua kwenda kuswali Ijumaa, Ijumaa yao sahat, itasihi minhu Ijumaa hiyo. Wasakatat anhu, na utaanguka kwao faridhata dhuhuri, ule wajibu wa kuswali dhuhuri haupo tena. Asije akasema basi ngoja niswali Ijumaa alafu nikapige na dhuhuri yangu. Tayari kuna namba hapo, shaiona hiyo. Na anasema ama salata dhuhur, ama sala ya dhuhuri, liman salla aljumaa, kwa yule aliyeswali Ijumaa, fa innaha, hakika sala hiyo la tajuzu, Haifai tena, haifai ittifaqan, kwa maafikiano ya maulama. Kuna wengine hawasemi hivyo, wengine wapo waliosema kwamba mtu anaswali, kuna kuswali Ijumaa na nini na adhuhuri. Hawa kawaida tu basi wanasema wanaswali Ijumaa na adhuhuri. Wako baadhi mpaka kesho wanaswali Ijumaa na nini na adhuhuri. Lakini msimamo ni huu, kwa maana man amma salata dhuhuri liman salla aljumaa, ama kuswalia dhuhuri kwa yule ambaye kaswali Ijumaa, fa innaha, sala hiyo la dhuhuri, la tajuzu, haikubaliki ittifaqan, kwa makubaliano ya manavuoni. Kwa nini? Lianna aljumaata, kwa sababu ile Ijumaa badala dhuhuri, Ijumaa ni badala ya dhuhuri. Ile Ijumaa ile ni badala ya dhuhuri. Kwa hiyo ushasali ya dhuhuri Ijumaa, maana yake dhuhuri hakuna tena. Kwa hiyo kwa kuwa ni badala ya dhuhuri, fahiya takumu makamahu, Ijumaa itasimama nafasi ya dhuhuri. Fahiya takumu makamahu, kwa hiyo Ijumaa hiyo itasimama makamahu, yani makama dhuhuri. Tupo jamani? Wallahu, na Allah, lam yufridh alaina, hajatufaradhishia sisi sita salawati, hajatufaradhishia faradhi sala sita hata siku moja. Maana ukisema Ijumaa na adhuhuri, maana yake wajibu ni swala ngapi? Sita. Hatujafaradhishiwa swala sita sisi, swala ni tano tu, ni asubuhi au alfajiri kwa lugha nyingine, adhuhuri na alasiri na magharibi na nini na alisha, tano Sasa ukiitoa Ijumaa kwenye siku ya Ijumaa, hapa nafasi ya Ijumaa inashika nini? Adhuhuri zinakuwa ni zile zile nafasi ya Ijumaa inashikwa na dhuhuri, yaani nafasi ya dhuhuri inashikwa na nini? Na Ijumaa zinakuwa ni zile zile tano. Hatujafaradhishiwa swala sita sisi tayari. Waman ajaza dhuhura, na yoyote atakayejuzisha dhuhuri baada aljumaati, badala ya kushasali Ijumaa, fa innahu laisa lahu mustanidu, huyu hana mategemezi. Hili ni kongamano liliwahi kufanywa jamani, hapa Zanzibar lishawahi kufanya kongamano hili kipindi cha Mheshimiwa Dr. Salmini Amur. Kulifanywa kongamano, kulikuwa kuna mada kama saba kama sikosei, ikiwa mambo ya kufunga mwanzo na kufungua mwanzo, mambo ya maulidi sijui, ilikuwa ni hili pia swala la swala kuswali ya dhuhuri na Ijumaa. Tena nakumbuka CD zangu nilimpa shekhe pale. Shekhe utakali nazo pale au ushazifukia? Watu wanakuja kutetea kwa maana kuna dhuhuri na nini na Ijumaa. Kwa nasema wale ambao waman ajaza dhuhura ba'da aljumaa, wale ambao wamejuzisha kuswalia dhuhuri baada ya kuwa mtu ashasali Ijumaa, hao fa innahu laisa lahu mustanidun, jambo hilo halina mategemezi. Min akli, si kwa akili haikubali, au nakli, hata kwa nukulu haipo. La an kitabi, nukulu haiko kwenye kitabu cha Allah, wala an sunnati, wala katika hadithi za Mtume, wala an ahadin min al-aimma, hata kwa yoyote katika maimamu hawapo waliolisema hilo. Tayari eh? Haya. Kwa nasema wakiswali hao Ijumaa yao yakubalika, na wajibu wa dhuhuri na ushafanyaje? Ushaondoka. Wakanat nisa, na ushahidi ya kwamba wanaweza kuswali sala ya kubalika, walikuwa wanawake tahdhuru lmasjida, walikuwa wanawake wakihudhuria msikitini ala ahadi rasulillah, katika zama za Mtume sallama, watusalli maahu ljumaa, na wakiswali pamoja na Mtume Ijumaa, hajawakataza wala hajawaambia nyie Ijumaa zenu hazifai. Mpaka kuna mama mmoja nimemsahau jina, pengine nyie mwakumbuka hadithi hiyo. Kuna mama mmoja anasema akhadtu kafu alquran almajid, asema mimi nimeihifadhi suratu kafu alquran almajid min fami rasulillah, asema nimeihifadhi kutoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yaqrauha yauma aljum'ati fil khutba, akiisoma Mtume hiyo siku ya Ijumaa kwenye khutba.
Kwa kule kwamba inaonekana mama alikuwa yeye inaonekana hakosi, mpaka alikuwa Mtume anaisoma sana hiyo kwenye khutba pale, kwenye kile kipande cha kusoma Qur'ani, anaisoma suratu Juma, anasema mpaka mie nimeihifadhi, kuonyesha kwamba alikuwa anakwenda. Na saa nyingine jamani, kuna uzuri wa kwenda. Sisi hawa mama zetu na wake zetu na dada zetu kidogo tuna mitihani mikubwa, wanachukulia tusiwajibu, siwajibu, siwajibu, tupo Hawaangalii kwamba Mtume zama zake walikuwa wakifanyaje, wakienda. Kwa nini asiwakataze? Kwa hiyo kuna faida kule kwenda. Ukitafuta illatul hukmi, hasa sababu ambayo inapelekea kuhukumiwa wao kwamba hawana uwajibu ni nini, ukichunguza sana utakuta kwamba sababu ya wanawake kutokuwajibishiwa Ijumaa pamoja na jamaa msikitini ni sababu ya fitna tu, si nyingine. Ni sababu ya nini? Fitna. Nikisema fitna zinafahamika kwamba labda watakuwa hawawezi kujizuia na mambo yale ya fitna fitna, atapita huku mara sijui na ushawishi yale tu. Ndio maana wakaambiwa bora waswali wapi? Kwa sababu kule ndani itakuwa fitna kwao. Sasa mimi huwa nashangaa pamoja, sababu ni fitna, si ndio? Illatul hukm, tuko pamoja? Haya. Kwa hiyo anatakiwa aswali wapi? Ndani. Manake akitoka nje kutaleta nini? Sasa leo unaona unasema we mie siendi jamaa, siendi msikitini kwa sababu gani? Fitna, au sio? Mbona kwenda mjini huachi? Mbona kwenda kwenye rusha roho huachi? Mbona kwenda kwenye nini madufu huachi? Kule hakuna fitina, huku tu ndo kuna nini? Fitina. Kumbe na huku ulikuwa una uwezo wa kuziepuka tu hizo fitina, ukaenda kukapatikana faida zaidi. Tuko naelewana jamani? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa awaachia wanawake kwa sababu kwenye Ijumaa kuna faida nyingi zapatikana jamani. Hizi nyoyo hizi yatasadda kama tasadda alkhadid, za panya kutu hizi, kama kinafanya kutu nini? Chuma. Safisho yake nini? Dhikrullah, ni kupata utajo wa Allah, si ndio? Kupata mawaidha na mengineo. Sasa huyu mwanamke kwa maana hiyo, kwa mfano, si ndio? Si wajibu kwenda Ijumaa, tuseme ndio hendi hawa wa kwetu ndio hawajendapo toka wazaliwe wengine. Kwa hiyo yeye hapati mawaidha maisha yake. Kuna wengine hapati mawaidha vipi? Maishani mwake mote. Kwa nini? Ndio hapati Ijumaa, hendi, maana hutuba hakuna, hapati hutuba. Kuna hutuba kwenye Ijumaa, mtu atapata nini? Mawaidha. Ye hendi. Kwa hiyo pengine wengine mwaka hata mwaka tu, kwa kuwa watakwenda kwenye sikukuu Haya, na huko sikukuu ni kwa nao fitina haipo. Kuna wengine hata hiyo sikukuu pia hawaendi kuswali. Kwa hiyo ina maana wao hakuna kupatikana mawaidha kwao. Utasema siku hizi kuna YouTube. Kuna wote wana YouTube, si ndio? Wote wana YouTube. Wengine hata hicho kimeo cha tochi hawana, kile cha tochi hawana, ana YouTube huyo? Na walionazo hawafungui mawaidha, wafungua mengine. Kwa kweli ni shida. Kwa hiyo ukienda kule utapata mawaidha, lakini pia kuna na zile thawabu jamani, zile za hatua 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 hatua, si ndio? Tushapita huko nyuma. Kuna hatua ile sijui unapandishwa daraja, hatua unaporomoshwa dhambi na hivi na hivi. Si kwamba naye akenda anazikosa zile, atazipata. Tatizo ajiepushe na mambo ya fitna, ajistiri vizuri, Atembee kwa heshima, sio tena apite huko akitikisa tikisa na hichi na hichi. Asijipige manukato akapita huko tena anaanza kurusha manukato humo barabarani humo, watu wote wakisikia tena wanasikia harufu wasema mambo hapana, asifanye hivyo. Lakini pia atapata na jamaa kule, maana kuna baadhi ya kina mama wanaswali lakini mpaka wanakufa hawajapatapo fadhila ya sala ya jamaa. Wapo toka wazaliwa mpaka wafa. Ile aliyosema Mtume salatul jamaa afdal min salati alfadhi bi 70 daraja, ye hajaipatapo. Kwa nini? Msikitini haendi kwa sababu ndio swala ya mwanamke ni wapi? Nyumbani. Lakini hata uko nyumbani yaweza patikana hiyo jamaa, kwa sababu haswali pekee, pengine wapo watoto, lakini pia hawakai pamoja wakaswali pamoja, kila mmoja aswali kivyake. Naambia wewe nenda kaswali unipishe. Kumbe ilikuwa basi angalau uko majumbani, basi fanyeni jamaa huko mpate ile fadhila ya nini. Pia hakuna mae mpaka atakufa huyu hapati jamaa, anapata tu swala ya peke yake basi. Akienda msikitini atapata jamaa wakati wa sala ya Ijumaa. Dhahaba jamhur min as-sahaba, wamekwenda wengi katika masahaba watabiina na matabiina, wamekwenda katika kusema ila anna wakta aljumaa, ya kwamba wakati wa Ijumaa huwa waktu dhuhuri, ni ule ule wakati wa dhuhuri. Kwa maana katika ile maeneo ambayo adhuhuri inasaliwa, basi maeneo yale yale yaweza swaliwa nini? Ijumaa. Anna wakta aljumaa huwa waktu dhuhuri. Hiyo ni jamhuri iko hivyo eh? Wengine ina maana wametoka hapo, wako waliosema tofauti na wakati huo, lakini jamhuri katika sahaba na tabiina wao wameona ila anna wakta aljumaa, ya kwamba wakati wa Ijumaa huwa waktu dhuhuri, ni ule ule wakati unaoswaliwa adhuhuri. Kwa nini? Lima rawahu Ahmadi, kutokana na hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmadi wal Bukhari na Imam Bukhari wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Tirmidhi na Tirmidhi wal Baihaqi na Baihaqi, hadithi ambayo an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa mtume yusalli aljumaata, akiswali Ijumaa, idha malati shamsu, pale linapoinama jua, maanake linapopinduka, si wakati wa dhuhuri huo. Idha malati shamsu, yani linapoinama jua, yani pale linapokuwa katikati hapa, likiinama tu kuendea magharibi huku, likiinama tu pale ndio alikuwa anasali Ijumaa. Na kule nyuma tulisoma kwamba wakati dhuhuri vile vile idha zalati shamsu. Wa inda Ahmadi, na pia kutokana na Ahmadi huyo huyo wa Muslim pia, anna Salamata bin al-Aqwa'i, kwamba Salama bin Aqwa'i kala, alisema hivi: kunna nusalli, tulikuwa tunasali maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mtume wa Allah rehma na amani juu yake, aljumaata, tukiswali Ijumaa, idha zalati shamsu, pale linapopinduka jua, thumma narji'u, kisha tunarudi kutoka kwenye Ijumaa, na tatabau lfaia, tunavikimbilia vivuli vya kujifichia jua. Manake wanamaliza kuswali, vivuli hakuna, jua ni kali, ili upate kivuli ukifuate pale pale, kama ni mti pale chini ya mti, maana havijainama. Tupo pamoja? Kuonyesha kwamba wamemaliza mapema, lilipopinduka tu jua wameswali wakamaliza, wanamaliza wanaondoka, na tatabau lfaia, tunavifuata vivuli. Yani vivuli ukikitaka cha kujificha jua shoti ukifuate pale pale chini ya kitu ndo ukipate, hukipati kwa sababu halijainama sana jua. Tupo jamani? Alfaia, kuna namba hiyo tatu. Alfaia maana yake dhillu, kivuli. Wakala al-Bukhari, akasema Imam Bukhari, waktu aljumaa, wakati wa Ijumaa, idha zalati shamsu, unaanzia pale lipindukapo jua, Wakadhalika, hivyo hivyo, yurwa, inapokelewa an Umari, kwa Saidina Umari msimamo huo, wa an Ali pia Saidina Ali, wa Nu'mani vile vile bin Bashiri, wa Umar bin Huwai, wa Amru bin Hurai, itakuwa Huwairithi au Huraithi kwenu? Huraithi sote. Haya, na huyo Amru bin Huraithi radhiyallahu anhum, Allah awaridhie wote. Wakala Shafi'i, akasema Imam Shafi rahimahullah, salla nabiyu, aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa Abu Bakar pia, wa Umar pia, wa Uthmani pia, wal a'immatu, na maimamu wengine waliokuja baadahum, baada ya wao, kullu, wote hao jumaa, kila Ijumaa wameswali baada zawali, Jumaa zote wameswali baada ya jua kupinduka. Huo msimamo wa jamhuri eh? Lakini wadhahaba alhanabila, wamekwenda watu wa Hambalia. Tuko pamoja? Imam Ahmad tumemuona yuko huku kwenye msimamo uliopita eh? Huyu bwana tukisoma kidogo tuwe makini katika masuala ya sheria eh? Huyu katika sheria mara nyingi sana hana kauli moja. Sio ukakuta kauli pahala fulani Ahmad kasema hivi, ukenda ukapigana na watu kwa sababu kuna kauli ya Imam Ahmad kasema hivi. Huyu mara nyingi hana kauli moja, ana kauli zaidi ya moja katika masala moja, pengine ana kauli zaidi ya moja, pengine mbili, tatu. Hapa tumemuona kwenye wanaosema baada ya kupinduka nini jua eh? Huku tutakuta pia kuna kauli nyingine kwake. Ndio anasema wadhahabatil hanabila, wamekwenda watu wa Hanabila, wa Ishaka na Ishaka, bila shaka Ishaka bin Rahi huyo, ila anna wakta aljuma, ya kwamba wakati wa Ijumaa unaanzia min awwali wakti salati liidi, kuanzia pale mwanzo wa swala ya Idi. Swala ya Idi yaanza saa ngapi? Swala ya Idi wakati wake ni pale idha irtafaa shamsu qadra rumh, wengine nasema rumhain, wakakadiria ni baada ya irtifai biqadri thalathati amtar, linyanyuke kiasi ya mita 3, ndio wakati wa nini? Wa swala ya Idi. Kwa maana kwa msimamo huu kuanzia hapo watu waweza kuswali nini? Ijumaa. Tupo pamoja? Na ndiyo maana kuna kauli, sijui kama tushaikuta au tutaikuta mbeleni, ile kauli inayosema je, ikitokea Ijumaa imekutana na swala ya Idi, simshaishe kuiona hiyo, kwamba uwajibu unaondoka wa kuswali Ijumaa wale ambao waliswali nini? Idi eh? Haya, tutaikuta inshallah. Kwa ufupi, msimamo huu wa pili wanasema swala ya Ijumaa wakati wake unaanzia awwalu wakti salatul Idi, pale mwanzo wakati wa swala ya Idi unaanzia pale, ila akhiri wakti dhuhuri, mpaka mwisho wa wakati wa adhuhuri. Kwa hiyo inaanzia pale mpaka mwisho wa wakati wa adhuhuri, na ndio mwisho. Kwa maana ni wakati mkubwa sana. Haya, waliosema hivi dalili yao nini? Mustadillina, hali ya kutumia dalili bima rawahu Ahmad. Tulimuona huko Ahmad eh? Ana riwaya nyingine Ahmad kapokea kwa kile kilichopo na Ahmad wa Muslim na Imamu Muslim wa Nasai na Imamu Nasai wamepokea hadithi an Jabiri, kutoka kwa Jabiri. Kwa maana hii si dhaifu jamani eh? Tunakubaliana Ahlusunna wal Jamaa wote wanakubaliana kwamba katika Muslim, katika Bukhari hakuna hadithi dhaifu inayokuwa inaweza kuachwa kwa sababu ya udhaifu, labda iachwe kwa mengine, lakini si kwa udhaifu. Hakuna. Wengine wanakataa hilo. Kwa nasema kilichopokewa na Ahmadi wa Muslim wa Nasai kutoka kwa nani? An Jabiri, kutoka kwa Jabiri kala, Jabiri amesema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yusalli aljumaata, akiswali Ijumaa, thumma nadhhabu, kisha tunakwenda ila jimalina, kwenye farasi wetu, fanarihuha, Tunawapumzisha hina tazulu shamsi, pale jua linapopinduka sisi tuwapumzisha farasi wetu, maana tushamaliza kuswali. Tuko pamoja? Wale kule jua likipinduka ndiyo mwanzo, eh? Wao jua linapinduka tayari wanapaki, wanaenda kuingiza gari zao bandani. Kama nafahamika. Manake wesharamba zamani wao. Siku moja niliswali msikiti fulani, sisemi, lakini mi kidogo niliumia kidogo. Khatibu hutuba yake alikuwa na hutubu hii swala hili la kuswali watu mapema. Kuna misikiti ya swali mapema. Aliikanyaga kwenye hutuba hiyo na kuikemea kama kwamba labda wale hawana swala. Jamani, jambo la ikhtilafu lipo, kwa nini uwe mkali kiasi hicho? Jambo likiwa lina khilafu basi lizungumze kwamba lina nini khilafu, lakini usizungumze kama kwamba ndio hakuna mwingine anayekwenda ile kinyume na msimamo ule, kama kwamba kankuwa kafiri hajaswalipo. Shida hiyo. Alikandia huyo mpaka kamaliza kuhutubu, hakutosheka. Baada ya sala kasimama tena akapiga madongo. Kuna misikiti sijui nini, na watu ndio wanakimbilia hiyo, au wanaokimbilia kama waliswali, sijui kama watakimbilia tena. Kwa hiyo watu hawafanyi tu mambo jamani kibubusa bubusa. Hata we ukimwona mtu kapotoka, si ndio? Basi huyo mpotovu shekhe ukimkuta, basi pia ana dalili yake, ibakie tu. Yawezekana dalili ikawa ina mashiko au haina mashiko, lakini hakuna mtu afanye jambo hana sababu zake. Ila sababu ziko mbili, eh? Yawezekana ikawa ya msingi, kwa maana ikawa sahihi, au hata mlevi hivyo ukaenda ukamwambia, we kwa nini walewa haramu, akamwambia bwana napoteza feeling bwana, si ndio? Maisha magumu haya bwana, mimi napoteza angalau nasafiri naenda Ulaya kidogo. Tena ukimshika sana akwambia Allah kasema fawailul lilmusallin, hakusema lisharibin. Allah kasema fawailul lilmusallin, mimi nikatafutia adhabu bure bwana. Sasa mnao swali shauri yenu. Kwa hiyo anayo sababu yake, ila tu itakuwa aidha ya msingi au si ya msingi. Kwa hiyo unapokwenda nenda kidogo kidogo, nenda na breki kidogo, usiende tu ukaanza kuwaonesha wengine kama kwamba ni wajinga sana, wengine wapotevu sana. Utakuwa hufanyi haki, utakuwa huna uadilifu wa kielimu ikiwa ni jambo la khilafu, masalatun khilafia, uende nayo vile vile kikhilafia khilafia. Naam, anasema wa fi hadha, na katika hili tasrihu, kuna uwekwaji wazi biannahum, ya kwamba wao sallauha, waliiswali hiyo swala kabla zawali shamsi. Inaonekana katika hii kwamba waliswali kabla jua halijapinduka. Sasa wale wenye msimamo hule mwingine, hii hadithi hawaikatai hii, wala hawasemi kuwa dhaifu, wanaitaawili hii. Wanafanyaje? Wanataawili, sema ayo hadithi sawa, lakini ijabi itakuwa inakusudiwa hapo kwamba waliswali mapema sana tu, yani ukisha pale pale jua lilipopinduka wakamaliza kuswali pale pale. Tawili, eh? Sasa ukenda kwenye mambo ya sheria tupo, eh? Haikubaliki kwenda katika taawili kuliko kwenda kwenye nini? Hakika. Yani kuichukulia hakika ni aula min at-ta'wili. Naam, hiyo dalili yao ya kwanza, eh? Lakini wastadallu aidan, wakatumia dalili vile vile bihadithi Abdullah bin Saidan Sulami. Kwa hiyo hadithi ya bwana Saidan bin Sulami radhiallahu anhu, qala, amesema hivi, shahidtu aljumaa, anasema nilihudhuria Ijumaa maa Abi Bakari, pamoja na Abu Bakari, fakanati khutubatuhu, ikawa khutuba yake, wa salatuhu, na swala yake, kabla nisfi nahari, kazifanya kabla ya nusu ya mchana. Nusu ya mchana ni saa ngapi? Si saa 6?
Kwa maana kabla ya saa 6 kesha hutubu, kesha swali. Lakini hii hadithi kidogo kisanadi kidogo haiko sawa eh? Lakini itakuwa si inapata sapota na ile. Thumma asema kisha shahidtuha, nikahudhuria tena hiyo hiyo swala ma Omar, sasa pamoja na Sayyidina Omar. Fakana salatuhu, ilikuwa sala yake, wa khutubatuhu, na khutuba yake, ila an aqula, mpaka nikawa nasema intasafa nahar, ushafika nusu mchana. Tumefahamu mpaka hapo? Yani aliswali na Omar, anasema hutuba yake na sala yake mpaka nikawa nasema hapa ishamaliza kuswali, nikasema tayari mchana ushakuwa sawa sawa, maana yake saa 6 hiyo hajapinduka bado. Na huku tuliona tumeambiwa kwamba kuna Abubakari na Omari na nani, huku tuliona huku wa mwanzo na huku kuna Abubakari na Omari vile vile na Uthmani yupo na kule alikuweko. Asema thumma, kisha shahidtuha ma Uthman, pia nilihudhuria sala na pamoja na Uthman. Fakanat salatuhu wa khutubatuhu, ikawa swala yake na khutuba yake, ila an aqula, mpaka nikasema zawalu nahari, mchana ushapinduka. Yeye alikwenda anamaliza kuswali, ushafanyaje? Ushapinduka. Maanake itakuwa huyu pengine kaswali kabla ya kupinduka, lakini mpaka amaliza kuswali tayari jua lishapinduka. Fama raaitu ahadan, nasema sijamuona yoyote. Fama raaitu ahada, annafyu annakira fi siyaki nafi yufidu alumum. Ikija nakira ikitanguliwa na nafi yaonyesha nini? Umum. Aliposema fama, hiyo ma inafi inakataa, si ndio? Kwa hiyo fama raaitu ahadan nakira, sijamuona yoyote aba aliyetia aibu dhalika, jambo hilo, wala ankarahu, wala akalikemea. Makhatibu wale watia aibu wakemea. Sema sijamuona aliyomtia aibu Abubakari kwamba bwana sala vipi bwana mapema kama vile bwana, asijamuona mimi, asema aliyetia aibu ile jambo, wala aliyofanya inkar. Kwa mfano hapa petu msikiti wa mwanzo ambao mimi nilikuwa na ukumbuka nilioujua mimi mwanzo ukiswali mapema ya Ijumaa ni msikiti wa Mchangani kwa Sheikh Aliani, si ndio? Wewe unamfanya mfano wa Sheikh Aliani, wamuona kwamba hajasoma kwa mfano, kwamba hajui kitu oh? Ni msomi mzuri tu, wala hajafanya kibubusa bubusa. Na wafanya biashara wa Mchangani mpaka Darajani walikuwa wapenda sana kwenda pale, mashallah. Hata mie mmoja kipindi niko Malindi kama Malindi, ilikuwa na mesikosi pale. Sasa huwezi kusema kwamba hajasoma, wewe ndio umesoma kumpita yeye. Huyo khatibu ambaye mimi nilimuona ana hutubu, hiyo hutuba nikimfananisha yeye na Sheikh Aliani, sijui nimuite sijui kitu, sijui kilembwe, sijui kidiginya, yeye anakuwa sijui kama kidiginya tu, sijui nani, sijui. Tuwe na breki. Wewe ukiamua umefuata msimamo huu, upo ufuate, si tatizo. Lakini mwingine kaamua kufuata mwingine, wakati una sanadi nao, una mashiko fulani ambayo masahaba pia wamefanya hivyo, basi usimpige lawama kiasi ambacho hivyo ambazo kuwa hajawahi kupigwa lawama kama hizo huko nyuma kwa wanawavuoni waliopita. Wewe wajua zaidi kuliko wao. Hadithi hii rawahu Daraqutni, imepokewa Daraqutni. Wal Imamu Ahmadi, na Imamu Ahmadi naye pia fi riwayat ibnihi, katika riwaya iliyosimuliwa na anapokewa na mwanawe Abdullah Wahtaja bihi, na pia akatumia hoja kwa hadithi hiyo. Wakala, akasema Imamu Ahmadi akasema wakadhalika ruwiya an ibn Mas'udi. Ruwiya hiyo ishakuwa mabniu man la yusamma fa'iluhu ni sighatu tamridhi hiyo, maana yake itakuwa kidogo kuna mashaka hapo. Akasema vile vile ruwiya an ibn Mas'udi Imepokewa kutoka kwa Abdallah bin Mas'udi wa Jabir pia wa Saidi na Saidi wa Muawiya pia, annahum, kwamba na wao hao sallauha, waliswali Ijumaa kabla zawali, kabla jua kupinduka. Falam yunkar alaihim, na hawakukemewa wao, si leo twakemeana. Fakana kal ijma, kwa maana hiyo basi ili jambo limekuwa kama ni nini? Kama ni ijmai, ikiwa Omari, Abubakari kafanya hivyo, Abu Omari kafanya, Uthmani kafanya, sijui Muawiya na wengine, na si kwamba hapakuwa na masahaba wengine, wote hawakuwakataza. Maanake inakuwa kama ni ijmai hiyo. Ijmai gani inakuwa hiyo? Ijma sukuti, si ndio? Maana kuna ijmai sarihi na ijma sukuti. Itakuwa ni ijmai sukuti wanapofanya watu jambo fulani, halafu maulama wakawepo au wakajua wakanyamaza wasilikemee, manake wamelikubali hilo, inaitwa ijma'i sukuti. We watoka kidakatonge kulikemea hilo, hujioni wajichosha bure, wapoteza nguvu pahala sipo. Kuna sehemu za kupoteza nguvu hupotezi tayari. Fakana kalijma wa ajaba aljamhur. Jamhuri wale sasa wanajibu hisi, wanawajibu wao waliosema wakati unakuwa uko nyuma huko pia kabla ya zawali, si ndio? Wanajibiwa wale jamhuri wanajibu. Wajibuje? Wakasema kwanza, wakaijibu an hadithi Jabir, hadithi ya Jabir ile tunakumbuka ambayo imepokewa na Muslim na wengineo. Wakajibu ya Jabir bi annahu, ya kwamba mahamulu ala almubalaghati, ndio tawili kwamba ile inakuza mahamulu inaweza kubebwa ala almubalaghati, juu ya kuonyesha mubalagha, ni kufikia mbali sana, fi taajili salati, katika kule kuiharakisha sala. Maanake tunakusudia kwamba waliharakisha sana, tuko pamoja, baada zawali, yani baada tu ya kutenguka pale pale wakasimamisha pup, basi pale pale wakaenda wakapumzisha nini ngamia wao, min ghairi ibradi, yani waliswali mapema ulipopinduka pasi na ibradi, kwa sababu kuna kesi ya ibradi katika dhuhuri pale tulipita kwamba Mtume anasema, kuna hadithi anasema idha ishtadda alharru, jua joto, siku za joto, kiangazi kiwa kikali, fa abridu ani sala, si ndio? Kwanza tafuteni hewa, mwache kuswali kidogo, muiswali ya dhuhuri kama ni ya dhuhuri kidogo pale, muipe ipe muda kidogo mpaka jua lipunge punge kidogo. Sasa hii inaweza kusema kwamba waliswali mapema lilipopinduka tu, hawakufanya ibradi, yani hawakupururia kutafuta hewa. Mahamulu hivyo wanakusudia kutuambia kwamba hadithi ina ihtimal, na katika kaida min kawaid alfiqhiyya tupo wanasema idha dakhala alihtimal batala istidlal, si ndio? Kwa wanaibeba kwenye ihtimali hii, wanajibu kwa sababu hii hawaisemi kuwa dhaifu, kwa sababu si dhaifu, lakini wanajaribu kutaawili kusema kwamba hapa inawezekana ikawa pengine amekusudia hivi kusema. Tupo jamani? Inawezekana Lakini maana yake kuwezekana pia inawezekana isiwezekane. Min ghairi ibradi Ay yani intidhari lisukuni shiddati alhari, pasi na kusubiri kutulia shiddatul hari, ule ukali wa joto hawakusubiri. Wa anna salata wa irahata aljimal, na kwamba kule kuswali halafu irahata aljimal, kwenda kuwapumzisha walengamia, kanata, ilikuwa mambo haya mawili takaani, yalikuwa yanapatikana akba zawali, pale baada tu ya kutenguka lile jua. Kama ajabu hiyo amejibu hivyo Kama ajabu, kama ambavyo wamejibu an athari Abdillahi, kuijibu ile hadithi au athari ya Abdullah bin Saidani ile aliyosema kwamba kaswali kwa Omari, Abubakari na kwa nani, ile wameijibuje? Bi annahu dhaifu, ile wakajibu kwamba ile dhaifu. Tuko pamoja? Qala al-Hafidh bin Hajari, akasema mwana wa chuoni bin Hajari anasema huyu bwana huyu nani, Abdullah bin Saidani huyu anasema huyu ni tabiiyun kabiru, ni tabi'i mkubwa sana, ghairu maarufi aladala, lakini hafahamiki ule uadilifu wake haujulikani, manake ni majhul. Na katika sanadi manake akiwemo rawin majhul, hadithi inakuwa nini? Dhaifu. Majhulul adala, yani haufahamiki uadilifu wake. Wakala Ibn Adi, na Ibn Adi akasema Yushbihul majhul, kwa hiyo mtu huyu afanana na kuwa majhul, yani kuwa hajulikani. Kwa hiyo ina maana hadithi inapata udhaifu kwa hali hiyo. Wakala al-Bukhari, Bukhari akasema la yutabiu ala hadithihi, hazifuatwi hadithi zake. Wakad aradhahu ma huwa aqwa min, yani akasema Bukhari la yutabau hadithuhu, yani hadithi zake hazina mutabaa, kwa sababu mtu ambaye ni majhul, ambaye hajulikani uadilifu wake, yawezekana hadithi yake ikakubalika ikapata nguvu ikiwa ile hadithi yake imepata mutabaa. Mutabaa maana yake ikawa kuna mtu ambaye kashirikiana na yeye kusimulia hadithi kama ile au kama ile ile, lakini kapokea mwingine ambaye yeye si majuhul. Tuko pamoja? Hasa akipatikana mtu mwingine kapokea hadithi kama ile ambayo hakuna ile sifa ya majuhul, hii hadithi inakuwa inaitwa imepata mutabaa. Tuko pamoja eh? Kwa maana ikipata mutabaa huwa ule udhaifu waondoka, hadithi ikakubalika kufuatwa. Sasa nasema huyu hadithi zake hazina mutabaa. Tupo? Hazina mutabaa, hazina mutabaa hadithi zake, lakini pia wakad aradhahu, pamoja na kwamba hakuna mutabaa, na pia imepata kosa jengine, kad aradhahu, imekuja kupingana ma huwa aqwa minhu, na hadithi zenye nguvu zaidi kuliko yeye. Kwa ina maana hapo udhaifu unakuwa ni mkubwa zaidi. Farawa Ibn Abi Shaiba, amepokea Ibn Abi Shaiba an Suwaidi bin Ghafala, kutoka kwa bana Suwaidi bin Ghafala, annahu, anasema kwamba yeye salla ma Abi Bakari, yeye aliswali pamoja na Abubakari wa Omar pia, hina zalati shamsu. Yani hii ndio inapingana na ile anakusudia kusema kwamba yeye anasema huyu aliswali pamoja na Abubakari na Omari, na waliswali hina zalati shamsu, pale jua ambapo lilishapinduka. Kwa hiyo hadithi hii ina maana yapingwa na hii hadithi ya bwana Saidani, na Saidani wenyewe ni majuhulul adala. Tupo eh? Kwa hiyo haiwezi hadithi majuhul ikaipinga hii. Tuko pamoja? Wa isnaduhu qawiyun, asema na hii sanadi yake ina nini? Ina nguvu. Inshallah muda umefikia hapo, inshallah umeenda tufike hapo, lakini tu tuondokee na jambo kwamba hili jambo ni jambo la nini? Mas'alatun alkhilafia, na ushahidi hawa wanao na hawa vipi wanao. Huu kama utakuwa dhaifu, lakini ile kule si nini? Si dhaifu, imebakia kutiwa nini? Taawili eh? Haya, wallahu aalam. Kama kuna swali tuulize.
Swali
Naam, naam,
sasa inategemea sana hiyo azimio kwamba watu waswali nyumbani.
naam.
Sasa kwamba watu watakuja kidogo msikitini, je, wataswali Ijumaa hao kidogo?
Watasali Ijumaa kwa sababu gani? Unajua tutaona inshallah mbele huku masharti ya Ijumaa, kwa sababu swali lako bila shaka limejengeka na hofu, kwa sababu tumezoea kwamba Ijumaa tulivyopokea kwa mashehe zetu kwamba sharti yake lazima watu wafike 40, au sio? Sasa tukishaambia swalini majumbani mwenu, 40 hawafiki, kwa hiyo swali adhuhuri? Hapana, tupo eh? Ilo sharti la watu 40 halijasihi. Tutakuja kuona inshallah akwali ziko tele, wengine nasema 40, wengine nasema 4, wengine nasema 3, wengine nasema 2, wengine nasema 70, wengine 80, wengine nasema watu wawe wengi tu waliokuwa hawana idadi, wengine wakasema 40, lakini 40 yenyewe wawe wakazi wa pale pale, tena wawe wote ni balighe, basi wakuchangia. Yale masharti kama leo tuyafuata, basi Ijumaa nyingi sizo tayari eh? Ndio ile Mtume salama aliposema kwamba dini nyepesi, hawatotokea watu wakati ya makamba yao itawashinda wenyewe. Ili sharti la Ijumaa la watu 40 wakaazi wa pale, tena wote wawe mabaleghe, wote wenye kuijua hutuba waisikia. Huyo khatibu mwenyewe hutuba haijui, kisha andikiwa tu kule, tupo pamoja.
Kisha andikiwa kule na tafsiri yake, na uko kusoma kwenye kakimbia shule kama mimi, basi unakuta twasoma inna Allah tabaraka wa taala yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Maana ya aya hii kwamba Allah anasema hakika Allah na malaika wake wanamtakia rehma. Upo eh? Mpaka wahutubio shekhe wasalala hivi. Kuna mmoja nilihadithiwa, sio kama kweli au si kweli, mimi nilihadithiwa sijui vijijini huko, jamaa anahutubu ndio watu wote wamelala, ndio yuko hivyo mwenye keshaandikiwa hutuba lake, anadodosa dodosa, mwisho likamtoka lile karatasi lake chini, pu limemdondoka. Sasa atafuta mtu amnyanyulie, walioko wote washasinzia hawapo. Bahati nzuri ndio ana lile gongo, akanyanyua lile gongo, akamgusa mmoja, akanyanyua akampa. Kwa ufupi, kuwapata watu misikiti mengi shekhe, 40 wote wakazi wa pale. Maana kwa mfano kama ni hapa Muhajirina, au sio? 40 wawe wa hapa, asitoke Mkarafuni, takuwa si wa hapa huyo, wala asitoke kule bondeni. Kuna msikiti mwingine, kwa sababu kule msikiti gani ule kule Masjid Ikra, asitoke kule, huyo hayumo kwenye hesabu 40. Wala asitoke kwa Sheikh Jabiri, maana kule kuna msikiti mwingine kule, ni mtaa mwingine. Watoke hapa katikati ya 40 hapa. Tena wote watu wazima. Tena katika 40 mwanamke hata kama kaja hayumo hesabuni hivyo, maana si wajibu. 40 katika wale wanaowajibikiwa, wala watoto hawahesabiki, hawamo kwenye hesabu, maana wao si wajibu. Wawe 40 wale ambao wawajibikiwa na Ijumaa. Ni shida. Leo tunapata 40 na wapita njia tunapata 40. Lakini pia Ijumaa haiachwi kuswaliwa misikiti hiyo, kuonyesha kwamba sharti zimefanyaje, zimetushinda. Kwa hiyo shekhi wangu tu nikwambie kwamba hilo sharti tutawaambia waswali majumbani, Ijumaa itaswaliwa kwa wale wa karibu, Hata kama watakuwa watatu, tutakuja kuona inshallah idadi ya watu gani watakiwa waswali Ijumaa. Hata kama ni watatu, mmoja atapanda khatibu, wawili wahutubiwa hapa. Hata kama ni wawili, wengine wakasema ulama, mmoja khatibu, mmoja anafanyaje? Sikiliza hutuba. Wengine wakasema hata wakiamua wawili tusihutubu, Ijumaa pia yazima, manake hutuba si sharti. Wengine wakasema hivyo. Wanaweza kaamua, bwana wewe sisi tuna haja ya kuhutubu, basi tuswali tu Ijumaa basi. Wakaswali Ijumaa pia imetoka. Tutakuja kuona inshallah, wallahu a'lam.